Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika maisha kuna vitu vya tofauti sana ambavyo vimekuwa vikitokea. Unaweza ukaamka kwa kuianza siku yako ukiwa ni mwenye furaha kubwa sana, na mwisho wa siku mpaka inafikia wakati unatamani labda kushare ile furaha na mtu mwingine, lakini kuna muda unaweza kuona ile furaha yako kuna mtu akaja akaiharibu kwa namna moja ama nyingine. Sijui huwa inakuwaje, lakini siku zote huwa tunasema kwamba ni mipango Mwenyezi Mungu ambayo inakuwa imetokea, labda alipanga siku yako ianze hivi na baadaye iishe hivi. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea leo kwa ndugu zangu waandishi wa habari walioko kule jijini Dar es Salaam, na kiasi kikubwa kuna baadhi ya watu ambao wamekwazika kwa kile kitendo kulingana na kurushiwa pesa pasi na kuwa na nidhamu ya pesa. Sasa sijui aliyefanya tukio hili alikuwa na nia gani, lakini ni kitendo ambacho kwake aliona kama ilikuwa ni busara kufanya vile, na yaweza kuwa hakuwa na maana ile ya kudhalilisha watu, lakini namna ambavyo labda imepokelewa au imekuwaje katika jamii imekuwa tofauti sana. Iko hivi, Irene Pancras Uwoya leo alikuwa na ndugu zake wa filamu, waigizaji wenzake walikuwa na press conference pale jijini Dar es Salaam, na walikuwa wakizungumzia ni wasambazaji na watu ambao watakuwa wakisimamia kazi zao za filamu kwa sasa hivi ambao wanakwenda kwa jina la Swahili Inflix. Na nimeona takriban kama wiki moja wamekuwa wakipromote na kusema kwamba leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 watakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo alifanya vile. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari, kuna baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza ambayo kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu kama yaliwakwaza, lakini akiwa kama mtu mzima alitambua lile jambo na kuamua kuzuga mambo yakaenda mbele, alafu mwisho wa siku akakatoa kama vile labda kuwapoteza lengo kwa wengine wanavyosema au kuwapa kile alichojaliwa. Lakini namna pia ambavyo alikitoa kile alichojaliwa kimeleta mtafaruku, na baadhi ya watu kama vile waandishi wameharibu vyombo vyao vimeharibika, lakini kuna baadhi ya watu hata ile pesa namna ambavyo walikuwa wakigombania kama imechanika, sijui imekuwaje. Sasa Uwoya anasema tarehe 31 mwezi wa 8 kutakuwa kuna kitu ambacho kitatokea pia mbali na hiyo press conference ambayo wameifanya leo. Sasa ile kuzungumzia kile kitu akasema kwamba mtapenda sana ndugu zangu waandishi wa habari pia hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 basi mje mmependeza, sio kama hivi mlivyo, mje hata mmevaa suti. It means kwamba vile walivyo waandishi walienda kama wachafu fulani hivi, au hawakuvaa mavazi ya kuwapendeza, yani hawakuwa wamedamsh kwa msemo wa watoto wa mjini. Sasa kuna baadhi ya watu kile kitendo ni kama vile kiliwakwaza. Sasa kwa haraka haraka na akili ya mtoto wa mjini kama Uwoya akaona namna gani anaweza kaliua lile soko. Kwa hiyo akawa amezugazuga pale akasema unajua kupendeza ni muhimu bwana, alafu Swahili Inflix inakuja kivingine, haya ndo mambo ya Swahili Inflix. Akasema bwana, wacha tuseme neno na waandishi. Akaingia katika pochi yake akatoa pesa akaanza kama kumwaga, yani ile anawatupia hivi anawatupia hivi, kile kitendo kama yani tuseme sijui ilikuwaje, kwa sababu tufahamu ipo namna ambavyo labda angewapatia labda kwa mtindo wa bahasha au labda kuwapa mmoja mmoja hivi mkononi, lakini alitumia kile kitendo cha kuweza kama kutupa hivi kutupa. Kwa hiyo namna watu ambavyo walikuwa wakigombania, kuna liweza kuwa hata kuna pesa labda imechanika, au kuna baadhi ya waandishi ambao wao vyombo vyao vimeharibika kulingana na ile watu kugombania hivi na hivi, unakanyaga maiki unakanyaga rekoda kule, mambo yanakuwa tofauti. Sasa baada ya kile kitendo kufanyika, kuna baadhi ya watu ambao kiukweli wamekwazika sana. Kila mtu amekuwa akilalamika katika magrupu huko ya waandishi wa habari, kila mtu amekuwa akilalamika kwa namna yake katika mitandao ya Instagram, wapi na wapi wamelalamika. Sasa baada ya yale malalamiko, Irene Uwoya amekuja kama kuomba radhi, na hii ndio story yetu ambayo imenisogeza hapa. Amekuja kuomba radhi kwa waandishi na wale watu ambao walikuwazika na kile kilichotokea ili waweze kumsamehe. Ameposti picha katika Instagram page yake alafu akaandika hivi: ndugu zangu waandishi wa habari, leo katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mmekwazika kwa kitendo hicho, naomba radhi sana, sikuwa na nia mbaya juu yenu. Binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu muhimu sana katika jamii. Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa. Kama binadamu, moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza, ndipo niliona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina ile ya kuwatunza pesa, sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu katika kazi na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Na baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya Waliharibu vifaa vyao wakati wa kuokota shukurani yangu hiyo pesa. Naomba mniwe radhi na mnisamee sana, poleni sana sana kwa changamoto hiyo. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti, ile nilikuwa na maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa kila siku sisi tulipendelea siku ya tarehe 31 mwezi Agosti katika show yetu iliyoandaliwa na Swahili Inflix itakayokuja kuleta mapinduzi makubwa na ukuaji mkubwa zaidi wa filamu zetu hapa nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itawatambulisha vyema kimavazi, ambayo kwa wazo letu tuliweka suti na kiukweli mtapendeza sana na zaidi ya kawaida tulivyozoeana. Nawapenda sana maana hakuna mimi bila nyinyi. Nathamini na kuwashukuru sana sana, na zaidi naomba radhi kwa yoyote yule aliyekwazika kwa namna moja au tofauti. Asanteni sana. Ilikuwa ni caption ya Irene Uwoya na ni radhi kwenda kwa waandishi wa habari akiwaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea pale ambapo labda alisema kwamba hiyo siku ya tarehe 31 basi watu waje wamependeza, sio kama hivyo walivyo, lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba basi wavae suti. Ile neno kwamba watu waje mje mmependeza zaidi ya hivyo mlivyo, ndio watu ambavyo watu walitafsiri vibaya kiukweli. Unajua, unapomwambia mtu aje amependeza zaidi alivyo, it means kwamba pale alipo ni kama hajakupendezea wewe, namna ambavyo amevaa hajavaa vizuri, kwa macho yako hajapendeza. Kwa hiyo kile kitendo, kuna baadhi ya watu ambao walikuazika kiasi kikubwa, lakini kile kitendo mbali zaidi kwenda kama kutuya, anasema anatumia neno kutunza pesa, lakini kuna baadhi ya watu wanasema ni kama vile kumwaga, yani anawatupia. Unajua unayemtupia, yani kutupa kitu, alafu tukizungumzia kitu kingine, pesa ina thamani yake ise. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya pesa, namna ambavyo huwa yanatokea, utaona namna gani ambavyo watu huwa wanachukuliwa hatua zaidi katika ile kutupa pesa na watu wakawa wanagombania kile kitendo waga ni kibaya. Nakumbuka Soudy Brown, Maua Sama pamoja na Michael waliwahi kuwekwa ndani kwa ajili tu kukanyaga pesa. Kama unakumbuka, kuna kipindi fulani waliposti zile video za watu ambao walikuwa wakikanyaga pesa wakicheza wimbo wa Maua Sama wa Yokote. Kile kitendo kisheria kwa nchi yetu ya Tanzania ni kinyume na sheria, kukanyaga pesa, kuchana pesa, kuichezea, kipo kinyume na sheria kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa vile ambavyo yeye alikuwa akirusha vile, kuna baadhi ya watu labda wamegombania, imechanika kinyume na sheria ujue. Afu kuwarushia watu vile, it means kwamba kama hujawapa uthamani wao. Unajua amezungumza kauli kwamba kuna yeye bila waandishi wa habari. Definitely waandishi wa habari ni chachu ya maendeleo ya taifa lolote lile duniani, kwa sababu wao wamekuwa wakiibua vitu, wakileta vitu katika jamii, wakikosoa, na muda mwingine unakuta tunakosoa mambo alafu kama serikali au kama mtu anaona kweli hapa tuliteleza, anafanyia kazi na matokeo chanya yanakuja katika jamii. So hichi kitendo wengi sana walikuazika, lakini wanasema kwamba kufanya kosa si kosa, vibaya ni kurudia kosa. Kile kitendo cha Irene Uwoya kuomba msamaha, kuna baadhi ya watu wameona ni bora kumsamehe, lakini mimi nimeleta kwako mtazamaji wa YouTube channel yetu, kwa upande wako unalionaje hili? Nini alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikifanya, au waandishi ndio wamekuwa na makosa, au kauli zake kwako wewe unaona hazikuwa tata kiasi hicho, lakini ni namna ambavyo watu wamezitafsiri? Karibu kwa comment yako, karibu sana. Comment yoyote ile sitaipokea na kuifanyia kazi. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana.
Nadhani mambo mengi wameongea wenzetu, wenzangu waliotangulia. Swahili Flix ni mkombozi wetu. Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa kama kuliko mlivyotuzoea mwanzo. Mi sitaki kuongea sana kwa sababu wenzangu washaongea, ila nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Tarehe 31 ni siku ya kumbukumbu kwa wasanii sisi Bongo Movie. Haijawahi kutokea. Na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye Bongo Flava, sijui kwenye mitindo, haijawahi kutokea. Hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo. Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange, ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia msituangushe. Sasa wake sisi tumejipanga kweli kweli, na nyie mkija mjipange, masuti nini, msije kama hivi tulivyozoea. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto na kila kitu kitafanyika pale, mtakiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix. Inflix mambo ni moto, lazima tu Neno ndugu zetu waandishi wa
Anataka kusema kidogo. Anataka kufanya. Hii ndio Swahili influence.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.